Makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani, tukiwa tunashuhudia mafuriko na watu wengi wakiwa hapa kwa ajili ya kununua jezi zao mpya za Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya kuzinduliwa tarehe ya leo, ndio ilipangwa rasmi sasa wananchi kuja kununua jezi zao na kuvaa, lakini kuhakikisha kwamba kesho kwenye mechi dhidi ya Ahly wanakuwa na mtoko huo wa jezi. Tuko na GODY Yanga akiwa ndani ya uzi mpya wa Ligi ya Mabingwa. Godi
Jezi ya ligi unaona hii?
mpya ya mabingwa,
Kasake kwa madunduko, ukiiona hii nembo kwenye jezi yao ndio nikupe milioni.
mapema kuwapiga.
Si umesema jezi mpya na unaona utofauti wa jezi mpya? Si unaona watu hapa wanagombania jezi za kosi zimetoka, ziko pale madukani zimejaa, zimetepeta, hazina hata mvaaji, hazina hata mnunuaji. Wamezichoka kwa sababu jezi zimejirudia. Sio wamezichoka kwa sababu labda timu inafanya vibaya, wamezichoka kwa sababu jezi zinajirudia. Jezi hizi hapa mpya mpya kweli, yaani njano ipo, ya kijani ipo, na jezi ya dark blue hii hapa ipo, na watu wamependeza, na jezi zina content ambazo zinaeleweka. Hem, mjomba sogea kidogo.
Mjomba asogee tumsome.
Umeona hii jezi? Hii jezi ya manjano. Ukisoma hapo unaona ni Young Africans, ndio jina la klabu yetu. Lakini hii Young Africans imeandikwa kwa Kiswahili, vijana wa Afrika. Imeandikwa Kichina, imeandikwa Kikorea, imeandikwa Kijapani, imeandikwa Kizaramo, imeandikwa Kidigo, imeandikwa Kimakonde.
Sawa sukuma.
Si umenielewa? Imeandikwa Kisukuma. Huyu mtu wa Mwanza kama hajui Kiswahili vizuri, yani kazaliwa ndani Usukumani, akija hapa atasoma kwa lugha yao ya Kisukuma.
Atasoma atasoma
Umenielewa? Atajua kumbe hapa wameandika Young Africa.
Ndo tabu.
Ndio maana ya content.
na inang'ang'aniwa yani na imeisha
Lakini pia jezi ina bendera ya taifa. Umeona madini hayo?
Yes, bendera ya nchi.
Bendera ya taifa.
ya taifa.
Alafu hapa kuna Royal Tour.
Tanzania the Royal Tour.
Tunaitangaza nchi. Hiyo ni jezi moja, lakini haina mabango ya tofauti.
Juma Mo Extra.
Tofauti. Hapa unaona ni GSM mdhamini, hapa kuna Wismo.
Yes.
Sio unaweka hapa ya 500 hapa ya 800 mo nini sio ya 700 mo ya 800.
Ya 600 800 800 mbona bei 800 600.
Jezi inatakiwa iwe hivi. Umeona hii jezi haina stika. Hii ya shabiki.
Hii ametulia tu.
Umesahau na huko.
Hii ya shabiki hapa kuna mdhamini ameandikwa hapa haya, hapa hakuna. Umeona pale kwenye jezi yao? Hapa wameweka bonge la bango. Alafu kwenye mashindano kwa sababu hairuhusiwi, jezi ya mchezaji ikaenda kabandikwa stika. Yaani jezi ya mchezaji ikaenda kubandikwa stika. Sasa wewe hii jezi ina stika wapi? Na hii ya shabiki.
Alafu
Sasa hii hapo ukipeleka kwa madunduka inabidi iwe jezi ya kuchezea wachezaji.
Iwe jezi ya uwanjani wachezaji.
lakini pia wasikia good
Kumbe kwenu ni shabiki.
Si kwetu shabiki tu hapo.
Mashabiki na tumependeza
Hebu angalia hii jezi na
Muulize jamaa kwa nini amechagua njano, nakupa hiyo kazi.
huyu kachagua ya njano kwa sababu hii ni jezi ya away, ya home, jezi ya nyumbani, na kesho tuko nyumbani. Kwa hiyo ukafanya utangulizi wa jezi ya nyumbani.
nyumbani
Mimi nimechukua zote tatu kwa sababu leo natinga kijani, kesho nitakuwa na mimi Benjamin Mkapa nitakula hii.
ya njano
Sawa? Alafu ninayo ile jezi ya kwenda kutokea out. Yaani jezi yenye rangi kama hiyo ya kanzu hii. Hii fed kit. Yaani jezi imenyooka. Hao ndo Yanga. Watoto ambao tunasema timu ya mwenyekiti wa vilabu bora barani Afrika, vyote vilabu.
vyote
Hivi unaelewa Zayuni tunavyokuambia?
Wanasema hivi hata kiongozi au rais wa Ahly angetaka hiyo nafasi angechukua.
Kwani hajagombania? Sikagombania?
Hata rais wa Ahly kagombania
Wamegombania marais wote hao, wamegombania engineers, ndio watu wamesema huyu ndo ana akili nyingi, huyu ndo anafaa kuongoza vilabu vyote vya Afrika.
Na wengine wanaongoza vilabu vya pombe
Mwenyekiti wetu awe huyu. Sasa kama yule pale ni mwenyekiti wa vilabu vyote vya Afrika, hivi wewe unadhani sisi mashabiki ni nani? Sisi ndio wenyekiti wa mashabiki wa vilabu vyote vya Afrika.
vya Afrika.
Mashabiki wao, wenyekiti wa mashabiki ndio sisi. Kwa hiyo Madunduka, Makolo, wale wa Mongoli, wale Al Ahly, Wydad Casablanca, sisi ndio wenyekiti wao. Na unapomwona GSM, unapomwona Ghalib Said Mohamed, ujue ndio mwenyekiti wa matajiri wa vilabu
Manake naam, matajiri wa vilabu vyote.
Afrika.
Yes,
nzima.
Godi, turudi kwenye jezi yako ya kijani.
Yaani wewe elewa kwamba Mo Dewji si tajiri, bosi wake Ghalibu ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
karibu mwenyekiti
Ghalibu tajiri. Mangungu si ndio mwenyekiti wa nani?
viongozi wa vilabu vya pombe
Wa Madunduka. Sisi kwetu yule pale bosi wake ni Engineer Said ndio mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
na alienda kutembea tu kule.
Sijui unanielewa hiyo?
Nimekuelewa.
Bado Ally Kamwe huwezi ukanielewa. Ally Kamwe ndio semaji Mwenyekiti wa masemaji yote
Msemaji,
Afrika.
mpaka lile la Madunduka.
Na mpaka kinachomuuma zaidi Ally Kamwe, kwa nini mashabiki wa Simba wasema wana tunzo bora ya ushabiki bora wapi na wapi? Kinachuma ndio sana hicho.
Yule Goliati yule. Yule Goliati.
Goliati ni nani?
Huyu bwana huyu. Eti Goliati.
Goliati ni nani?
Goliati si alinusurika kupigwa si ndo alipigwa jiwe na Daudi? Wewe naye hujafungua fungua vitabu vya dini. Goliati si kanusurika kupigwa mijiwe Mbagala. Tukaenda kumwombea simu. Goliati mwenyekiti wake Ally Kamwe haruhusiwi kuzungumza mpaka Ally Kamwe aseme.
Aseme.
Sawa, tuidiscuss jezi ulovaa. Nimeona na baadhi ya majina ya nyota wa Young Africans.
Sema sema sema, yes. Jezi kali sana.
Hii jezi imeandikwa wachezaji wote wa Young Africans wa msimu huu.
Ni away.
Lakini ameandikwa mtu hapa na taifa analotoka. Yaani usipate tabu kujua Skudu Makudubela anatokea nchi gani.
Yes.
Tizama hapa utamwona Skudu Makudubela South Africa.
Kwa wajanja pale yani, kwa wajanja pale.
Clement Mzize Mtanzania.
Pale.
Khalidi Aucho Mganda.
Mganda.
Si unaona? Khalidi Aucho Mganda.
Azizi
Mganda.
Huyu Pacome Zouzoua Ivory Coast.
Ivory Coast.
Cote d'Ivoire. Umeona Maxi Nzengeli DRC Congo.
Max Nzengeli DRC.
Umeona? Kwa hiyo wewe kama hujui kwamba Mzize anakuchanganya, Mzize atokea wapi?
Kila mtu anapotoka. Kibabage wapi?
Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo unajua Mzize kumbe Mtanzania mwenzetu.
Hapa kuna Djigui Diarra, kuna Bakari Nondo, Saad Mauya,
Hilo kipa la makipa.
Gift Fred.
Hafiz Konkoni.
Sasa bado nyingine itakuja hiyo.
Djigui Diarra, Djigui Diarra, Djigui Diarra ni kipa wa makipa.
Tunawekwa na mashabiki pale.
Akitoka De Gea.
Majina yenu.
Hii wewe sheria ngoo nafikiri mchezo.
Tafutia.
Itatoka hapa itaambiwa tawili la ya.
Basi kwenye jezi hii ndio kuna neno Simba na
Haya, tafuta sasa.
Tafuta.
Tafuta sasa.
Tafuta Simba.
Kamera lete hapa.
Tafuta.
leta kamera.
Kama kuna sehemu
Kuna Simba hapa.
Haya maeneo
imeandikwa dunduka kafanyweje?
Kuna Simba
haya.
Weka
hapa.
Tafuta.
hapo,
Iko wapi?
Tafuta.
ukiona basi ujue imeandikwa dunduka karatano.
Hakuna.
Zoom hapo.
Kuna hivi imepita hivi.
Iko
Wapi?
Wapi?
wapi? Wewe mwenyewe unaona
Iko wapi?
Mnyeshe, mnyeshe, mnyeshe.
mama.
Hakuna sehemu yote, wewe toa.
Edith Nkane, Msheri.
Tafuta. Sasa
Simba Sport Club iko wapi hapo?
Kumbe waliedit eh?
Si hawajui.
hawajui thamani ya wachezaji wao, hawajui thamani ya mashabiki. Ile klabu haijui thamani ya viongozi, hakuna thamani yoyote. Thamani wanaoijua ni viongozi wa Young Africans. Ndio maana umeona hii hapa malejendari,
Hii malejendari, yes.
hii hapa wa sasa hivi.
Nyota
Uona wachezaji wetu sio wanajisikiaje? Yaani ukiwa legend utakaa hapa, ukiwa wa sasa hivi utakaa hapa.
Ndani moja ya Bongo.
Sisi tuna enjoy tu.
Ile dark blue anayo mshikaji, tuizungumzie.
Leta dark blue.
Imeandikwa vitu gani?
Hakuna mama, hakuna, hakuna.
Wewe unataka kugundua kimeandikwa nini?
Kimeandikwa nini?
Haya, soma.
Soma hapo.
Hii ni utalii.
Huyo ndo sheria ngoi.
Hii ni utalii.
Sasa je, National Park Tanzania, National Park hii hapa.
Wapi?
Si unaona? National Park, Mafia, si unaona? Yani Royal Tour.
Tanganyika.
Yani mambo Olduvai Gorge. Unaona? Unaona? Yani sisi ndo tunaitangaza nchi vizuri. Sio unavaa vaa tu mabango bila sababu. Vaa jezi yenye quality, hadhi, lakini ina maana.
Na hapa imeandikwa Royal Tour.
Tunaitangaza nchi.
Royal Tour.
Kiufupi mmewafunika mara baada ya kushika.
Sio tumewafunika, tumewaacha mbali sana.
Tuwaacha mbali.
Piga bao kubwa sana.
Kama alivyosema yule mtaalamu wao yule kwamba Garibu ni bosi wa mabosi wote. Na ametoa, yani ametoa chambani, tumewaacha kweli mbali.
Mpaka sasa hivi jezi inauzwa bei gani Godi?
1,500,000.
Oh, usinidanganye.
Sasa hapa kuna fukara wewe.
Sasa Godi kanunua milioni 2
Miezi tatu hizi.
Mimi nimenunua
hii hapa.
Hii jezi yes.
2,000,000.
Wewe milioni 2, wewe
Mimi nimenunua
Hii nimenunua 880,000.
Miezi tatu. Hizi tatu.
Kasoro 20.
Kwa sababu ina matajiri.
Nina 2,700,000 hapa.
Sasa
Jezi tatu.
milioni 2,700,000. Ya watani inauzwa shilingi ngapi?
jezi tatu.
Ah, we achana na hizo habari.
We 10,000 sijui 7,000.
Achana na hizo habari wewe, utapigwa mawe.
Mimi simekuta hapo jabe. 7,000.
Ukienda Mbagala utapigwa mawe.
Mjezi umejirudia, nani ananunua? Sio hata bure hawataki wenyewe. Hata bure wenyewe washakataa.
Kwanza jezi zimeisha.
Jezi imejirudia, sasa mtu ananunua.
Kwanza jezi zinatolewa mpya za Simba, wanakuja kutoa ile matangazo ya Mo yatoke.
Jezi na kontua.
Wachezaji wa Simba chai hii jezi.
Mo Foundation maana hatakiwi. Wewe mambo gani kama? Toa jezi moja kwa moja, maana wanashirikiana.
Zai, kitu ambacho ukijui pale, si kuna mo hapa na hapa, ile 500 hii hapa 600.
Hawajui yeye. 600. Ipi hapa 500. Wapi na wapi?
Zote, alafu ku
Zote.
Mimi unanidai
ile sabuni
Yaani Godi anavimba, yani Godi ananivimbia.
Wametoa lile.
hata naachaje kuvimba?
Tunang'aa, tunang'aa.
Mimi jezi yote hapo, jezi ziuzwe.
Mzigo umejaa huko.
Wameitoa ile dole ile.
una milioni 10 hapa.
Hii jezi umeona zilizokuwa hapa?
Milioni 10 zipo.
Hapa nina oda ya jezi ya Chicago, sawa, na ndugu yangu pale anaitwa Waziri, na jezi kutoka Australia kwa Isa.
Rasibani njoo.
Wameagiza watu kutoka nje.
Nina oda ya jezi kutoka Chicago, Marekani.
Nje ya nchi.
Nina oda ya jezi mpaka sasa hivi nasubiri hapa.
Imrani anataka jezi sasa hivi hapa anatafuta jezi yake.
DHL unaenda kutuma hapo.
Nchi hamna bari, utane kesho Benjamin Mkapa, kila mtu na uzi wake
Kesho ni msuli, jezi na bagalashia na bakola juu za kuwatandika wala.
na kibakora.